Waheshimiwa mliohudhuria kwenye hafla hii muhimu sana ya dua, assalamu alaikum. Ndugu zangu, mkutano wetu wa leo ni mkutano muhimu wa dua kwa sababu tunakusudia kumwomba Mwenyezi Mungu na tunamwomba jambo kubwa la amani. Hili ni jambo kubwa sana. Moja katika mambo ya kuzingatiwa ni kwamba kuna kuomba dua na kuna kupokelewa dua. Hivi ni vitu viwili tofauti, lakini makusudi yetu yawe ni kupokelewa dua. Lakini dua ili ipokelewe kuna masharti yake. Masharti ni kwamba ikiwa tunaomba amani, yale matendo yetu yadhihirishe kwamba tunaomba amani kweli. Kwa hivyo kabla ya kuomba dua ni kwamba ni muhimu tujiangalie tunavyoishi. Yale matendo yetu tunayofanya yatapelekea kuwepo kwa amani, au yale matendo yetu yanapelekea kuhatarisha amani iliyokuwepo. Nilipenda haya mambo mawili yazingatiwe. Kwa hakika ndugu zangu, kuna umuhimu mkubwa sana wa kuangalia hali ilivyo kwenye jamii yetu. Kwenye jamii yetu huko mtaani, hali sio nzuri sana katika swala la amani. Katika mambo mengi tunakubaliana, lakini hatutekelezi vile ambavyo tunapokubaliana, na matokeo yake hiyo inapelekea kuhatarisha amani. Kwa mfano, sasa hivi katika maeneo ambayo kwa hapa kwetu Tanzania amekuwa anahatarisha amani ni kwenye swala zima la namna tunavyoweza kupata uongozi wa kitaifa. Tumeona kila inapofika wakati wa chaguzi za viongozi, uchaguzi wa wabunge, uchaguzi wa madiwani, uchaguzi wa rais, yanatokea maafa makubwa sana. Watu wanauawa, watu wanateswa, watu wanapoteza maisha. Haya ni matokeo ambayo yanafanyika na tunayashuhudia hapa kwetu Tanzania. Mimi nachukulia kwamba mkutano wetu wa leo lengo letu ni kurekebisha hiyo hali ambayo imekuwa inaendelea huko nyuma. Kwa hivyo kama tunaomba dua, basi tuhakikishe kwamba dua hii tunayoomba tunamwahidi Mwenyezi Mungu kwamba hatutafanya yale ambayo tumekuwa tunafanya huko nyuma na yakaleta maafa makubwa sana kwa wananchi. Ikiwa dhamira yetu ni hivyo, basi ile dhana ya kwamba dua itapokelewa inawezekana. Lakini ikiwa hatuko tayari kurekebisha yale ambayo yanapelekea mpaka yakatokea maafa makubwa kwenye jamii yetu, basi dua tutakuwa tumeomba, lakini tusitarajie kwamba dua itapokelewa. Hizi ndio nasaha fupi ambazo nilipenda nizitoe katika leo katika dua hii, ili tuweze kuzingatia mambo haya mawili. Baada ya haya, tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie nchi yetu iendelee kuwa na amani, atupe busara kwa wale ambao tumepewa dhamana ya kuongoza, ili tuweze kuheshimu na kufuata yale tuliyokubaliana au yale ambayo tunakubaliana tuweze kuyatekeleza vile ambavyo inavyofanya. Lakini pia tutende haki, tutendeane haki katika zile nafasi au zile dhamana za uongozi. Juzi hapa mkaguzi mkuu wa mahesabu wa serikali CAG ametoa ripoti yake. Ukiangalia ripoti inaonyesha jinsi ambavyo watu wamepewa dhamana ya uongozi, lakini jinsi ambavyo hawatekelezi yale majukumu. Ripoti inaonyesha kuna ufisadi mkubwa sana, tena kwenye mambo muhimu sana kama afya, maji, umeme na kadhalika, kiasi kwamba huko mtaani sasa hali inakuwa ngumu sana. Leo hii hospitali ukienda, mgonjwa anatozwa, mgonjwa wa figo ili asafishe figo anatozwa shilingi 250,000 mpaka 300,000, na mgonjwa wa figo anasafisha figo mara mbili kwa wiki. Mtu maskini anatakiwa alipe 600,000 kwa ajili ya kusafishwa figo hospitali.
Lakini hii inatokana na ufisadi, kwamba wananchi wanatekeleza wajibu wao, wanatoa fedha, kodi, watu wanapewa dhamana, halafu wale watu wanakiuka ile dhamana. Katika mazingira kama haya, amani haiwezi kuwepo. Amani inakuwepo pale watu wanapokuwa waadilifu, viongozi wanapotekeleza ule wajibu wao, pale wanapokabidhiwa ule wajibu wao. Niwashukuru ndugu zangu kwa kuandaa dua kubwa kama hii, na niseme kwamba Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala